Mtazamaji wa KTV, hiki ni kisa cha mama mmoja mkazi wa Nyerere aliyefahamika kwa jina la Subira Zahor, ambaye ameelezea mkasa wa machungu uliomfika baada ya kuhama bila kuhamisha vitu vyake katika nyumba aliyokuwa akiishi baada ya kujaa maji kufuatia mvua kubwa zilizomalizika miezi michache iliyopita huko katika shehia ya kwa wazee, na hatimaye kubaini kuibiwa vyombo vyake vya ndani na kisha kubaini aliyeiba vitu hivyo kuwa ni jirani na ni mtu aliyemfahamu.
Nikaondosha nguo zangu tu ndani ya nyumba. Vyombo vyangu vyote nimeviacha. Kuviacha ndani vyombo, mna makabati, mna vyombo vya wanangu wari, watoto watatu. Wameingia wizi, watoto wa Nyerere wameingia wizi ndani mwangu, wameniibia. Hata kama ndani mwangu mimi utaingia, utaweza kusubutu kweli kama vyombo humu ndani vimeibiwa? Mna makabati hakubeba. Mlikuwa na manondo, alipoona nishachukua mchana, nishamchukulia vyombo, usiku kaingia kajataka kuchukua nondo. Nondo kwa bahati nzuri mwenyewe nikawahi kuziondosha. Cha kusikitisha sasa, kikubwa sasa cha kunisikitisha mimi, nikaambiwa mtu fulani vyombo vimekwenda kuuzwa. Vimekwenda kuuzwa kwa nani? Kwa bibi yake Sudi.
KTV baada ya kutajiwa jina la anayesadikiwa kuiba vyombo hivyo kuwa ni kijana aliyefahamika kwa jina la Sudi, iliamua kumtafuta bila ya mafanikio na hatimaye kukutana na mama mzazi wa kijana huyo aliyeelezea ni kwa jinsi gani anafahamu taarifa za mtoto wake kuhusika na wizi wa mali za jirani huyo, na alikuwa na haya ya kusema.
Mwanangu tu nilimuuliza. Ushaona? Akanambia mimi sijachukua kitu isipokuwa vimepita vitu kapita navyo mtu. Ushanifahamu? Lakini sasa ndio hatupo, tuko shamba. Kapita navyo mtu vyombo. Alipopita na vyombo akasema, akamwambia nauza vyombo, lakini mtu alivyosema hamjui. Nauza vyombo, akaambia mimi sina pesa, na akafungua kiduka hapo nyuma hapo. Yupo dukani kama saa 10 kapita huyo mtu. Akamwambia nauza vyombo, unauza vyombo subiri mimi sina pesa, lakini subiri nikawaambia hao watu wa ndani kama anataka. Alikuja bibi yake, maana palikuwa pamefiliwa hapa mtaani. Sasa alikuja mazikoni. Sasa yule bibi yake ndio yupo pale, akamwambia bibi we, mimi nauza nani, kuna mtu anauza vyombo. Ushaona eh? Ile kuna mtu anauza vyombo, akamwambia hebu mvione. Akaenda akavichukua, akampelekea. Akachagua alichokitaka, alipokwisha akamrejeshea mwenyewe pesa, akaenda akampa mwenyewe. Pale pale nje, na yule bibi ndo anamuona. Sasa tofauti, sasa kuja kumwambia kweli vyombo kama ni hivyo, tuende ukavione. Sasa yeye hataki kwenda kuviona. Kama ni hivyo, lakini alouza mimi simjui. Kwa sababu kapita tu mtu.
KTV ililazimika kumtafuta sheha wa shehia ya kwa wazee ambaye alikanusha katu kujua lolote linalohusiana na wizi ama upotevu wa mali za mama huyo, na kusisitiza kuwa shehia yake bado inalo lengo la kuunda ulinzi shirikishi.
Ulinzi polisi wapo au vipi? Jukumu la polisi hilo. Polisi ndio wasema. Polisi wamaanisha polisi jamii. Polisi jamii ni nani? Wewe mwanajamii unapoliona ovu, unapofanya nini, unashauri nini kama sheha wako? Umenijia kwa ushauri gani? Tufanye nini? Unapojia mimi nimeibiwa, nilipoambia niletee vijana tufanye polisi jamii, hukuja. Utamlani? Utalaumu serikali. Kwa hivyo mwamko ulikuwa mwanzo, ulikuwa mwamko mzuri. Mwamko vipi? Ulikuwa mzuri. Maana nilikuwa shanda kila kitu. Ndani mimi na majira matatu ya uniform. Nilikuwa nishazungumza na mwashiki, mimi zamani nilikuwa jimbo la Magomeni. Nilikuwa nishazungumza na mwakilishi Magomeni, vijana nikawapime. Lakini baada ya kutokea mvutano wa kisiasa, baadhi ya viongozi wakaseparated.